Habari za mchana ndugu zangu waandishi wa habari. Tumie fursa hii kuwakaribisha kwenye mkutano huu, lakini pia tuwakaribishe wanachama, mashabiki wa Young Africans na Watanzania ambao wanatufuatilia mubashara kupitia Azam TV na vyombo vingine vya habari ambao vinaruka mubashara wakati huu.
Kocha AS Vita, huyu Manu Bola ataisaidia sana Yanga. Kocha msaidizi wa AS Vita Raul Shungu amewaambia mabosi wa Yanga kuwa kama kweli wanamtaka winga wa AFC Lupopo Emmanuel Bola almaarufu kama Manu Bola, basi watakuwa wamepata bonge la winga ambaye anawazidi vitu vingi mawinga wa timu hiyo akiwemo Jesus Moloko. Ambaye anawazidi vitu vingi mawinga wa timu hiyo akiwemo Jesus Moloko. Shungu ametoa kauli hiyo kufuatia kuwepo kwa tetesi za winga huyo kutakiwa na Yanga katika usajili wa dirisha dogo uliofunguliwa Ijumaa. Winga huyo mwenye uwezo wa kucheza nafasi ya winga wa kushoto, nafasi ya mshambuliaji wa kati na mshambuliaji wa pili, anatajwa kuwa na ufundi mwingi ukiwemo wa kumiliki mpira kwa muda mrefu. Shungu amesema kuwa kwa upande wake anaona winga huyo ana uwezo mkubwa, kama Yanga atafanikiwa kumpata basi watakuwa wamepata mmoja kati ya watu hatari kwenye timu. Na nukuu maneno yake. Manu namfahamu vizuri, anacheza ligi ya hapa akiwa na AFC Lupopo, ni mmoja kati ya mawinga hatari, anajua namna ya kupanga na kuandaa mashambulizi, ana kasi na uwezo wa kupiga chenga wakati wa kushambulia. Huyu anamzidi vitu vingi Moloko ambaye silaha yake kubwa ni kasi, lakini Manu ana vitu vingi kwa sababu hata mwalimu akitaka kuwatumia basi Manu atakuwa na nafasi kubwa ya kucheza kuanza mbele ya Moloko kutokana na ubora ambao yupo nao, amesema Shungu. Kocha huyo ameongeza kuwa winga huyo anaweza kuwa msaada mkubwa kama Yanga wataweza kufanikisha usajili katika kipindi cha dirisha dogo, huku akisisitiza hatoshindwa kuendana na mazingira ya Tanzania kutokana na wachezaji wa Kongo kucheza wengi nchini hapa. Langu jina ni Sanifa Khalifa na hii ni Spotika Online TV. Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo, endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe kisha like, kisha pamoja na kucomment.